Kwangu bwana. Unajua sikuwa najua ni sister yako. Hmm? Lakini
Ni kama kwa sababu ukiona mtu anaharakisha hivyo, huenda ikawa ni yeye alifanya hivyo.
oi.
Je, shafika. Kazi nianze kesho. Juu kesho haitawezekana.
Asa saa hii ndio umeingia tena utoke uende.
Hey, si sasa inafaa sasa kesho nitaendaje? Ni inafaa kazi nianze kesho.
Joy, hii ni nyumba ya nani nakaa hivi? Hii ni nyumba ya nani? Hebu amka utoe hizi vitu haraka. Mimi unangojea mimi ndio nifanye kazi hapa? Toa vitu zote. Unachukua na mkono ukipeleka wapi? Si uchukue ili uweke ndani. Nafikiria kazi yako itakuwa tu ni kukula hapa. Vitu zote ukivunja hata moja unanunua ingine. Zote haraka harakisha. Fanya haraka. Unavunja vyombo. Unaniongelesha na hivi na kichwa. Hauna mdomo? Una mdomo? Haraka, nataka kuona hii nyumba imeng'ara saa hii saa hii. Kukula unakula kama kitu ingine lakini kazi huwezi fanya. Unangoja mimi ndio niamke kuosha vyombo? Unalamba nini?
Sandra, sister, umeamua kukatiwa na daktari. Jamaa tumesoma na yeye, najua siri zake zote. Haiwezekani, hapana. Huyu lazima niende mtafute, lazima. Hii si heshima. Eh. Hmm? Tamsomea. Sandra! Sandra! Simama hapa. Nini bana wewe? Sandra, nini bana wewe? Hii ni aibu gani? Aibu gani? Daktari nani kwako?
Boyfriend yangu
Tangu lini?
tulikuwa tunajuana naye kitambo.
Okay. Hii wakati alikuwa anakuja nyumbani kwetu kwa nyumba kumtembelea. Ndiye alikuwa na nini? Alikupata.
Eh,
Sandra, hizi ni aibu.
sitarudia tena na kuahidi hivyo.
Kwani ulikuwa na confidence gani unakuja mpaka kwangu na yeye? Sandra, Sandra.
Aki bro, naomba unisamehe, sitarudia tena na kuahidi hivyo, sitawahi rudia tena hiyo makosa tena.
Wacha nikwambie, hii ndio ujinga mnakuanga nayo, eh? Alafu unakuja kunifundisha hapa.
Kwani si pia unakuanga na boyfriend?
Hivyo ndio unaniambia?
Girlfriend? Oh, usijaribu kunigonga.
Hivyo ndio unaniambia? Eh? Hata kama wewe ni sister yangu.
Ni sawa tu, nimeenda.
Hello, Bwana asifiwe. Mlitoka conference? Okay, nilikuwa nataka upitie hapa kwangu. Sasa niko nyumbani, pitia hapa kwangu, kuna jambo nataka kukuambia. Ingia.
Hodi huku kwa pasta.
Karibu sana. Bwana asifiwe.
Nimekaribia. Amen.
Siku mingi hatujaonana, imekuwaje conference huko?
Enyewe conference imekuwa poa sana, tulienda tukamaliza salama.
Oh.
Eh.
Nimekuita sababu nilikuwa nikifikiria tukienda kwa Baba Joy.
Enyewe hiyo ni poa.
Twende at least tuone mtoto vile anakaa, tuone vile anakaa. Kaa tunaweza msaidia then tukiomba tu. Ama unaona?
Itabidi tuende juu unaona imekuwa for long tangu tutoke huko. Sasa inafaa tuende tuangalie at least venye familia wanaendelea, venye wako sahi. Wenyewe yule mtoto tulimwacha akiwa mdogo, lakini sahii tunafaa tuangalie tuone.
Imekuwa muda mrefu sana kabla tujaonana. I hope senior pastor amempeleka vizuri sana.
Enyewe kila kitu iko poa.
Yeah. Iko poa. Sijui tutaenda tu saa hii. Twende tumwangalie kama uko busy.
Mi siko busy, itabidi tu tuamke na tuende.
Tutaenda sasa hivi.
Itabidi sasa tuondoke tuone.
Nakwambia nimechapwa.
Umechapwa na nani tena?
Nimechapwa na bro.
Juu ya nini?
Kwa sababu nilikuwa nimepeleka boyfriend wangu huko kwake. Tulikuwa tumeenda na yeye huko.
Ah, na boyfriend yake yako kwani ni nani kwako?
Ni rafiki yake.
What? Ndio maana basi.
Aki nakwambia nilichapwa. Hoi.
Na kwani huko unajua boyfriend yako na brother yako ni marafiki?
Mi sikukuwa najua kabisa uhusiano wao aki. Ningejua singefanya hivyo, mi singeenda.
Wa, na brother yako amekwambia aje?
Amenichapa na akanifukuza.
What? Sasa hapo sijui venye naweza kuadvise lakini siwezi kuambia kitu juu hapo pia brother yako kuwa beshte ya boy wako ni tricky sana, lakini boy wako amesemaje?
Boy wangu hajasema kitu, bado sijamwambia hiyo story.
Itabidi muongee na yeye, itabidi uchukue boy wako muamue tu muende mkaexplainie tu brother yako tu kwa.
Sawa, nitajaribu kumwongelesha, nitajaribu kuongelesha boy wangu basi.
Sawa basi.
Haya, kwa heri.
Habari yako?
Mzuri.
Mi ni pastor. Na huyu ni social worker wangu. So tulikuwa tunataka kuona mwenye nyumba huyu.
Mwenye nyumba ni mimi.
Kwa tunataka kuona Baba John.
Tunataka kuona Baba John.
Kwani mnataka aje? Aje niambia kuna pasta anakuja.
Yeye ni mshirika wetu, so tunapenda kutembelea washirika wetu.
But aidangi church.
Anakuja. Anakujanga.
Kisii ama alikuja lini of late?
Alikuwa anakuja. Of late amekaa like 2 weeks ndo hajakuja, ndo tukaamua tuje tumuone tangu tuache kaa amefiliwa na mke wake.
Tukuje tujue hali yake. Tena tulikuwa tunataka kuona mtoto wake vile anaendelea.
Mtoto anaendelea vizuri, babake ako sawa, hajuko.
Kwani alienda wapi?
Ako kazi, hajuko.
Na tunaweza mpigia at least tu akuje atupate huku at least.
Haezi toka kazi akuje, ni nini nyinyi? Haezi toka kazi ndiye akuje kuwaona. Kwani mlikuwa mnataka nini ingine? Kumuona tu na macho?
Tulikuwa tunataka tuombe at least tumfariji na familia yake pamoja.
Hajuko basi. Nitakuja kuomba baadaye akikuja. Siku atakuja atawatafuta, si ni mshirika wenu? Atawatafuta.
Nilikuwa nataka kumfariji.
Kwa hivyo mi sijafiwa, yeye ndio mnafaa kufariji, sio mimi.
Akikuja mwambie nilikuwa hapa.
Sawa sawa.
Nitakuja.
Kwani kuko umekaa hapo? Umemaliza kazi? Si unajua kuvaa nguo? Hadi kufua unafaa ufue. Amka. Chukua hizi manguo uende ufue. Utajua kufua, si unajua kuvaa? Chukua manguo uende ufue. Chukua manguo uende ufue. Au kwa hapa kunikula kichwa wewe. Nafikiria mimi ni mama yako. Beba, enda kafue. Dakika 2 nipate hizo manguo umemaliza kufua. Dakika 2 nikuje hapa nipate hizo manguo hujamaliza kufua. Haraka, unajifanya nini uwezi beba? Nipate nguo hata moja ijang'ara. Najifanya hapa mtoto.